Maonyesho ya kila mwaka ya biashara ndogondogo Afrika Mashariki yanafanyika Kampala, Uganda mwaka huu, ambapo wajasiriamali kutoka mataifa yote 7 wanachama wanaonyesha bidhaa mbalimbali ambazo wanashughulikia kuongezea thamani badala ya kuziuza kama malighafi.
The cocoa, most of the Ugandan cocoa, almost 99% of the cocoa is.
Takriban asilimia 99 ya kakao kutoka Uganda huuzwa nje ya nchi kama malighafi, lakini kama kakao hii ingetumiwa kutengeneza bidhaa kama chokoleti, wakulima wangepata bei nzuri kwa mazao yao.
It means that farmers will be getting a better market, a better price for their cocoa.
Wajasiriamali wametengeneza au kusindika bidhaa hizo hasa kutokana na malighafi asili, kuanzia mazao ya shambani na pia sehemu za mimea wanazotoa porini na vichakani. Miongoni mwa bidhaa hizo ni vyakula, viungo, vipodozi asili, dawa za mitishamba na mapambo yenye nakshi za kupendeza. Aidha, kuna mashine zilizoundwa kwa maarifa makini zinazoweza kutumiwa katika karakana au kusaidia katika matumizi endelevu ya mazingira.
Manufaa kwa watu, economy, economize, inafanya economy.
Wakitikia kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho hayo ya kuhamasisha raia wa Afrika Mashariki kununua bidhaa kutoka kanda hii, wajasiriamali wadogo wamezingatia viwango vya ubora. Wanapakia bidhaa zao vyema na kuhakikisha kuwa kuna maelekezo ya jinsi ya kuzitumia pamoja na wepesi wa wateja kutoka nje ya Afrika Mashariki kuziagiza.
Kubwa tunazowapa wanachama wetu, kwanza wanachama wetu ni wakulima ambao walikuwa wanajaribu kuongeza kipato kwa kutumia njia ya process hii ya kuweza kuongeza thamani ya zao la korosho kwa kutumia njia ya kubangua ili bei kidogo ipande. Kutokana na bei ya ile korosho ghafi iko chini mno. Tunapata kwa mfano sasa hivi kwenye kampuni yangu tumepata oda kutoka Jerumani, tunabangua kontena moja, na hilo kontena niliacha huko nyuma linaondoka tarehe 6, kontena ya korosho zilizobanguliwa. Kwa hiyo ni fursa kwa mwanachama kuweza kufanya vitu kama hivi.
Ila sasa tatizo tunalopata sisi wajasiriamali wadogo kabisa, licha ya wale wakati au wale waliyebobea, sisi wadogo kwanza tunapata shida kubwa sana, kwanza ya masoko, kuinuliwa hatuinuliwi tena, tunabaguliwa kwa sababu sio wajasiriamali hasa, ni wajasiriamali wadogo kabisa.
Maonyesho hayo hudhaminiwa na Kurugenzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye makao makuu Arusha, Tanzania, pamoja na wafadhili kama serikali ya Ujerumani. Lengo ni kusaidia ukuaji wa biashara ndogo ndogo ili zichangie katika kubuni nafasi za ajira na kupanua soko la bidhaa hizo. Hata wajasiriamali walio na ulemavu wamepata fursa kudhihirisha vipaji vyao na kuthibitisha kuwa wakiwezeshwa wanaweza pia kutengeneza bidhaa muhimu kwa matumizi mbalimbali.
Walemavu wengi wanakosa ajira, na pia ukisha kupata ulemavu wengine wanakuwa kama wamekata tamaa na maisha. Kwa hivyo tunawapa hizi stadi za maisha kwa ajili ya kuweza kujitegemea wenyewe kimaisha.
Maonyesho haya pia ni fursa kwa wajasiriamali kubadilishana ujuzi wao pale wale wanaotengeneza bidhaa sawa kwa kutumia mbinu tofauti, wakijifunza njia bora zaidi na nyepesi za kuzalisha bidhaa hizo.
Naweza sema onyesho kama haya kama mwanamke yananipa motisha ama yananipa moral ya kuonyesha ya kwamba kuna kitu kizuri ambacho ninaweza fanya na watu wanaweza wakakubali. Na pia naweza sema ya kwamba inatupa ile exposure.
Maonyesho hayo ambayo hujulikana kama Jua Kali Nguvu Kazi hufanyika kwa mzunguko katika mataifa wanachama wa jumuiya. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshiriki kwa mara ya kwanza katika maonyesho hayo baada ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu.